Mind your own business ndio naizungumzia hapo, kwamba katika maisha haya wakati mwingine ni vizuri kujaribu kumind your own business. Kuna watu ambao tunawapenda watu wengine kwa kiwango ambao tunajisahau. Na kwa masha anasema uchibagira anabaye. Ukijisahau utanuka. Najua mdomo yako ukisahau kuibrose itanuka, mwili yako ukisahau kuoga itanuka. Na sasa hata kama ulikuwa unataka kwenda kusaidia mtu mwingine, atashangaa hata kuliko asikie ule usaidizi au aone ule usaidizi, ataanza kusikia kwanza ile harufu ambayo unaitoa wewe kwenye mdomo wako, harufu ambayo unaitoa kwenye mwili wako. Inabidi wewe ukue hai kwanza, inabidi ukue kwanza vizuri kwamba usaidie watu wengine. And I know there are some people ambao wako, hao watu ninaozungumzia, watu ambao wanamewa kusaidia. And I understand these people very well. Watu ambao hata ukimfanyia mbaya namna gani, ukikuja kumwomba usaidizi atakusaidia tena. Na kuna watu ambao wengine wako karibu nao watakushangaa tu kwamba huyu mtu alikufanyia mabaya jana, huyu mtu alikuongea sana jana, huyu mtu alikupiganisha, lakini unamsaidia tena leo. Ni asilia ya watu ambao wako na ile tabia ya kuwasaidia watu wengine. Kuna watu kama miongoni mwetu kama sisi ambao twapenda sana kujishughulisha na well-being ya watu wengine. Yaani unaweza ukalala njaa lakini uhakikisha kwamba mtu mwingine amekula. Unaweza ukajinyima hata wewe mwenyewe ili kwamba uhakikishe kwamba watu wengine wako vizuri. Watu ambao wanaridhika na kuwa usaidizi kwa watu, interesting, yani ndani yao wana ile kuridhika kwamba amesaidia mtu mwingine. Ni sawa kufanya hivyo, lakini pia ni sawa zaidi wakati ambapo unajua kwamba lazima wewe uwepo kwanza ili upate kuwasaidia hawa watu wengine. Lazima wewe uwe mzima kwanza ili kwamba upate nafasi ya kuweza kuwashughulikia. Ndio maana ukitembea kwenye ndege ile saa ndege inataka kuondoka, wanasema kwamba wanapeanaga ile maelezo ya ndege kwenye ndege pale, wanasema iwapo kutakuwa tatizo kwenye hewa, maski itatoka pale kwenye kichwa yako, na unachukua ile maski unajifunika, unavaa vitu gani. Na huwa wanainsist, wanasema ukiwa na mtoto mdogo usijaribu kwanza kumsaidia, jisaidie kwanza wewe mwenyewe. Vaa kwanza maski yako ukae vizuri, ndiposa umsaidie mtoto. Uking'ang'ana kumsaidia mtoto kabla hujajisaidia wewe, utapata kwamba na mtoto na wewe mwenyewe mtaishiwa hewa na hatimaye mtakufa nyote. And there are people who forget that they need to be alive first for them to be able to help other people. So kuna watu ambao wako selfless, watu ambao hawajikumbuki kabisa. Na hawa ndio watu nataka kuwazungumzia leo kwamba we need to mind our own businesses. We need to remember that we need to live before we help other people. Lakini watu wale wale ambao unajinyima ili kwamba wapate, watu wale wale ambao unajikosesha usingizi ili kwamba wawe vizuri, hawa watu ndo wanasimama tena na adui yako ili kwamba wakumalize. Maanake kuna watu ambao hawajitendei haki, kuna watu ambao wana sacrifice kila kitu kwa watu wengine, na wao wenyewe wanasahau ya kwamba Mungu kawaweka hapa kwa makusudi. Ndiposa anasema ya kwamba tukumbuke hilo kabla ya kuanza kuharibu muda wetu na nafasi. Why maandiko yanasema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii inamaanisha ya kwamba uanze kujipenda wewe mwenyewe kabla ya kumpenda mtu mwingine. Hata wakati ambapo una sacrifice kwa ajili ya watu wengine, jikumbuke pia wewe mwenyewe. It's very very important katika maisha. Na hivi sijafundisha na kusema kwa watu kwamba wakuwe ubinafsi. Nimemaliza kusema ya kwamba ikiwa kile unakifanya kile kenyewe kinakupatia satisfaction ni sawa, lakini kama unafanya tu ili kwamba baadaye hawa watu wakiwa vizuri wakukumbuke, wakiwa vizuri maishani mwao watakusaidia, watakumbuka, sahau hiyo. Kile ambacho watu wengi hufanya ni kwamba wakati wao wawasaidia, wao wanarundula mawe, wanatafuta mawe wakusulubishe nayo. Shukrani ya punda ni teke. Yaani unaenda kule unatafuta chakula, nyasi, unamletea punda, anakula, anakula, anashiba, akimaliza kushiba anakugonga teke na mguu. Anaweza kugonga teke ukaumia, anaweza kugonga teke hata ukafa.
Naweza kugonga teke kama hauko mwangalifu akufanyia mbaya, ndio njia yake ya kushukuru. Na kwa kawaida unavyosaidia usitegemee sana kwamba watu wakupe shukrani. Kawaida ya watu ni kwamba unavyowasaidia ndivyo wengine wanaitafsiri vingine. Wengine wanasema kwamba umefanya hivyo kwa sababu ulikuwa umezidiwa, yani una vingi tu ndio umeona kwamba utupe yale makapi. Na wakati mwingine ulijinyima wewe ili kwamba umsaidie yule mtu. Watu wengine wakati ambapo unafanya hivyo wanaona kana kwamba wewe unapenda kujionyesha, unapenda kujifanya kana kwamba wewe. Sikiza nikwambie, mtu ambaye anakuchukia hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya wewe ili kwamba yeye ariziki. Hakuna. Hakuna. The more unajaribu kufanya vitu ili kwamba umfurahishe, the more yeye anafanya ili kwamba akukwaze, ili kwamba akuumize. Na the more wanafanya jitihada au kwa urahisi. Ndio maana hata wakati mwingine ni vizuri ujaribu kuangalia kwa makini ni watu gani ambao wako karibu na wewe, kwa sababu wale wale watu walio karibu na wewe, wale wale watu ambao unawasaidia, wale wale watu ambao wewe wajinyima usingizi ili kwamba wao wasinzie, wewe wajilaza njaa ili kwamba wao wale, wewe wajikosesha ili kwamba wao wawe vizuri. Huwezi ukajua baada ya usaidizi ule nini kitatokea. Huwezi ukajua kama wale watu watashirikiana na maadui ili wakuangamize. Kwamba basi punda kufanya hivi si roho mbaya. Punda kushukuru kwa kupiga teke yule ambaye amempatia chakula ndio kawaida yake, ndio tabia yake, ndio asili ya kwake. Na nadhani ya kwamba punda ana represent binadamu wengi tu, represent binadamu wengi ambao ukimpata yule ambaye anakushukuru kwa dhati, kuna wengine pia anaweza kushukuru kwa mdomo tu, anaongea tu nyenyenye asante, lakini ukiondoka nje, sasa kitu gani ulinipatia hii? Ndio kitu gani alinipatia? Katika nchi nyingi ambazo hazina hizi mambo kwamba serikali inasaidia, wapata kwamba baba akifa yule mkubwa ndiye anachukua mzigo wa wale wadogo. Sasa yule mkubwa anaacha kama mambo mengine, anaacha kujishughulikia, awashughulikie wadogo zake. Wale wadogo zako wakifanikiwa na wakukumbuke, shukuru Mungu. Wakikusahau pia shukuru Mungu. Ndio maana nimesema mind your own business. While unawasaidia watu hawa wengine, jikumbuke pia. Kwa hivyo sijaribu kusema hapa ya kwamba usisaidie, lakini nasema kwamba unavyofanya hivyo, usifanye hivyo ukitarajia watu wakupe shukrani. Usifanye hivyo ukitarajia kwamba watu hawa watakuja saa moja waseme kwamba ni asante. Baba anasema kwamba baba yule mtu anajinyima usingizi kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mkeo, kwa ajili ya watoto wake. Lakini wakati mwingine akiwa na ugumu, yeye hana mtu wa kusimama kwaye, kwa sababu watu wote wanategemea awe kila kitu, awe mason, awe carpenter, awe engineer, awe mekanika, awe yani fix it all, yani mtu ambaye ana fix kila kitu, na provide kwa kila kitu wakati ambapo kila kitu kiko nani. Lakini wakati mwingine that's why naambia hata watu, wakati ambapo unafanya kitu, kwa mfano kuhusu watoto wako, unawashughulikia, unawavalisha, unawapeleka shule, unawalisha, unawavika, unafanya kile unakifanya, kifanye na usahau bila kutegemea chochote, kwamba labda nikiwa mzee wanisaidie. Ni bahati kama ukiwa mzee na wale watoto wakusaidie, fine. Wasipokusaidia, endelea na maisha yako. And that's why naambia watu, prepare your own retirement. While uko nawasaidia hawa, fikiria pia kwamba wakati ambapo watakomaa, kila mtu ataenda na maisha yake, kila mtu naye atakuwa na bibi yake, atakuwa na bwana yake, atakuwa na watoto wake pia, na atakuwa ana mind business yake. Ni wachache ndio wata mind business yako. Utaenda pe kulaani hata siku yenye ulizaliwa. Lakini kama unafanya kile unakifanya, kwa sababu pia usiposaidia anyway utakuwa useless, utakuwa huna maana kwa dunia hii, kwa sababu kila mmoja ulizaliwa pale kwa ulizaliwa, ulipelekwa pale kwa ulipelekwa, ili kwamba uwe msaada kwa society ambayo unaingia ndani, ili kwamba uwafalie watu, ili kwamba hata watakapokuwa hauko watu wakukumbuke ulichokifanya, wakumbuke contribution yako katika ile society ambayo ulikuwa ndani. Lakini ninavyosema kwamba unavyofanya hivyo, basi usitegemee chochote, usitarajie kwamba nikiwa sipo basi atasaidia wanangu, nikiwa siko atasaidia familia yangu, Nikiwa sipo watatambua, wakitambua vyema. Ni kawaida kwamba tunapokufa wanakujengea hiyo, nilisema mausoleo, wanakujengea monuments na ile mawe ambayo walikutupia, na wanasahau, kesho maisha yanaendelea kama kawaida. Tu hujua thamani ya ng'ombe au mbuzi wake ule wa maziwa asubuhi ikifika. Yaani umemchinja leo yule ng'ombe wa maziwa au nini, unasahau tu, kesho asubuhi ukitafuta yale maziwa ndo tamkumbuka yule mbuzi, kwa sababu hayuko tena mapatia maziwa. Lakini kuna watu wengine wanakunywa maziwa mpaka wanalewa, wanalewa maziwa, maziwa yanaleweshaga, you know. Watu wa Libya walilewa maziwa, watu wa Libya walipewa kila kitu mpaka wakalewa, na baada ya kulewa walimuua yule ambaye aliwanani. Leo hii wanamtafuta hata mwanawe, mwanawe pia wametupa, familia yake wakasambaratisha. Yeye alisacrifice, alishindwa. Bwana Gaddafi alikataa kujengea hata mama yake na baba yake nyumba akiwa kiongozi wa nchi ya Libya, akasema atajengea babake na mamake wakati ambapo atamaliza kuwajengea watu wote wa Libya, kwa sababu serikali ndio iliwajengea watu wa Libya manyumba, unaona. Na baba yake na mamake walikufa wakiwa ndani ya hema, kwa sababu yeye akiwa mtu wa principle alitaka kuwachukua wazazi wake kama vile anachukua wananchi wengine wa Libya. Lakini malipo ya watu wa Libya ilikuwa ni nini? Walishikamana na maadui wakamuua kama umbwa kwenye barabara, rais au leader Muammar Gaddafi. Hii si jambo la Muammar Gaddafi peke yake. Sasa baada ya nchi kubakia disarray, saizi hawajui wanaelekea wapi, nchi haina mwelekeo, maji hawana sasa, ile maziwa walikuwa wanalewa nayo hakuna sasa, ndo wanaanza kumlia na kumkumbuka. Kusoma hiyo The Golden Egg, kitabu ambacho kinazungumza juu ya yai, kuku ambaye alikuwa anataga mayai ya dhahabu. Kila siku asubuhi anataga yai ya dhahabu, mwenye naye anaenda anauza, anapata pesa nyingi, anakula. Kesho asubuhi tena anapata yai ya dhahabu ana. Lakini sasa siku moja yule bwana bila huruma akaamua kusema ya kwamba sasa hii kuku kila siku, si afadhali nichinje nichukue hizi mayai zenye ziko ndani mara moja bila na nizitumie hii ya kungoja tu, kwa sababu haitakagi mbili, haitakagi tatu. Inamaanisha kwamba kuku amepeana the best. Amesema mwanamke mzuri dunia anaweza akapeana tu kile kenye yako nacho, na watu wengine kama nilivyosema, unajikaza unapeana the best of yourself, lakini ile best of yourself is not still enough, haitoshi kwa hawa watu. Mtu ambaye ana shukrani, hata ukijipeana wewe mwenyewe haitoshi pia kwake. That's why niko narudia kusema kwamba mind your own business, mind your own business, kwa sababu hakuna utakalolifanya ambayo itakalowaridhisha watu ambao hawana shukrani. Alipo yule bwana akaamua basi akamchinja yule kuku, kachinja kuku. Bahati mbaya alipomchinja hakupata mayai zaidi ya moja. Ile ile moja ambayo kuku alikuwa anatoa anataga asubuhi ndio yenye alipata ndani. Majuto yalianzia pale kwamba nilizania yako mayai kama 1,000 au 100 ndani ya tumbo yake, kumbe tu ni moja ndio ilikuwa ndani. Mbapo ikaanza kutukana kwanza kuku pale. Lakini sasa ukumbuke ya kwamba kila siku alikuwa anapata yai moja anakula, ikifika siku ingine sasa anapata yai, lakini sasa the following day hapakukuwa yai. Sasa asubuhi ilipofika hakuna tena yai, ndio alianza kulia. Na ndio watu walivyo, kwamba wanataka tu mayai ya kuku lakini hawajali kuku. Watu wengine wanataka tu kinywa na kutoa ndani, lakini hawana huruma na wewe, wanakuchukia tena, wanakugeuka na kama wewe ni shetani, wewe ni mtu mbaya tu sana, ambaye hutaki maendeleo ya watu wengine. Na hili ndio nasema kwamba mind your own business.